Tumejumuika leo hii vile vile kuendeleza gurudumu lile la fasihi.
Na mapambazuko ya machweo, mtazamaji, ndo yale masuala ambayo tutaangazia, na hadithi ambayo tulikuwa tumeiangazia kwa undani tu ni hadithi ya msiba wa kujitakia.
Naam.
Kwenye hadithi hiyo aliweza kuzungumzia mwalimu masuala ya mtiririko, akakupa mtiririko kwa ufasaha zaidi, na vile vile akaangalia dhamira. Na wakati ambapo alikuwa anasema hayo, nakumbuka tulipokuwa tukitamatisha kipindi hicho, mwanafunzi akauliza swali, pengine mwalimu, kabla tujaangazia maswala ya hii leo ya maudhui, mtazamaji, tutakuwa tukiangazia kwa undani maudhui yanayojitokeza kwenye hadithi hii msiba wa kujitakia. Baadaye vile vile tutakuwa tukiangazia sifa za wahusika ambao wametumika kwenye hadithi hii, na vile vile tunaangazia ama tutakuwa tukiangazia mbinu za uandishi, vipengele vya kiufundi kama sijakosea.
Naam.
Tutakuwa vile vile tukiangazia hayo mtazamaji. Lakini kabla ya hapo, kuna swali ambalo mwanafunzi aliweza kuuliza mwalimu kuhusiana na masuala ya mtiririko.
Naam.
Anasema, je, swali hili la mtiririko litatainiwa vipi katika mtihani wa kitaifa?
Labda kumjibu tu mwanafunzi ni kwamba mtiririko hautainiwi, lakini ni vizuri au ni vyema mwanafunzi au mtahiniwa kuelewa mtiririko, kwa sababu hauwezi ukazungumzia maudhui, hauwezi ukajibu swali kuhusu vipengele vya kimtindo au mbinu za uandishi na vile vile sifa za wahusika au maswali ya mandhari ambamo hadithi inakuzwa bila kujua mtiririko wa hadithi. Kupitia mtiririko wa hadithi utaelewa maudhui, utapata sifa za wahusika na umuhimu wao, na vile vile utaelewa mbinu za uandishi ambazo ameteua mwandishi wa kazi ya fasihi ili kushughulikia hadithi yake, iwapo ni hadithi au riwaya ile au hata tamthilia, kwa tamthilia kama Bembea ya Maisha au Kigogo. Kwa hivyo mtiririko huwa si kwamba wanatahini, lakini ukielewa mtiririko utajibu maswali ya fasihi, kwa sababu hauwezi ukajibu swali la fasihi bila kutaja wahusika, hauwezi ukajibu swali la fasihi bila kuangazia hadithi ile nzima. Kwa mfano, tumesema kwamba kuna wahusika pale wangapi? 6, na kuna yule anaandika barua wanakuwa 7. Kisha lengo na dhamira ya mwandishi ilikuwa ni nini? Anaangazia nini haswa? Kwa hivyo ploti, vile vile nilikuwa nimesahau kwamba ploti, mtiririko wa matukio ukitainiwa kwa mfano, mara nyingi itajitokeza katika ploti ya hadithi kwamba eleza jinsi wahusika fulani wanavyotumika kukuza ploti. Kwa hivyo utaanza kuangalia vitu gani wahusika walikuwa wanafanya katika kuendeleza ploti au msuko wa hadithi ile au kazi ya fasihi. Kwa hivyo hautaulizwa mtiririko moja kwa moja, lakini itakusaidia kujibu takriban vipengele vyote vile ambavyo vinatainiwa katika kazi ya fasihi. Naam.
Itakusaidia mtazamaji kuyajibu maswali kwa sababu utaulizwa pengine dhamira, au utakuwa unaulizwa maudhui ambayo tutakuwa tukiangazia hapa. Wakati mwingine vile utakuwa unaulizwa sifa, na alivyosema mwalimu ni kwamba ni sharti basi uweze kufahamu mtiririko ndiposa uweze kuhakikisha kwamba unakuwa sawa. Na kuna pale pale swali ambalo liliweza kuulizwa na mwanafunzi, na kuna wanafunzi watundu zaidi mwalimu, ili kupata mtiririko wa hadithi, kuna wale wanafunzi ambao uketi pembeni, na wanapoketi pembeni wao ni kusikiliza tu hadithi wakati ambapo inapigwa na mwanafunzi fulani. Pengine je, msiba wa kujitakia, mwanafunzi fulani anafika pale anaeleza kidogo, na yeye vile vile anasema sasa nimefahamu. Ama kuna wale ambao wao ni wasikivu tu, wanatulia pale darasani, hawasomi, wanasikiliza pengine wakati ambapo wote wanasoma, na baadaye anasema kwamba ni kama napata kitu, ni kama napata kitu, nikiambiwa afanyeje mwanafunzi ili kujua mtiririko kwa ufasaha zaidi?
Swali nzuri hilo. Tumekuwa tunawaambia wanafunzi katika vipindi vyote ambavyo vimetangulia kwamba jifundishe na ujizoeshe kusoma kazi ya fasihi. Nadhani tulisema wakati fulani hapa kwamba tatizo ambalo linakumba kizazi cha kisasa ni kwamba watu hawataki kusoma.
Wazembe tu.
Wazembe kabisa, hata watu wakubwa wazima na wajua hawasomi. Kwa hivyo hauwezi ukawa unataka kupita, na si katika kazi ya Kiswahili peke yake. Huwa tunasema kwamba elimu hupatikana kupitia vitabu, na vitabu hauwezi ukapika ukanywa supu, lazima usome kitabu, na haswa katika masuala ya fasihi. Mimi kama mwalimu kwa mfano, hadithi ambayo nachambua sasa hivi nimeisoma hadithi zote zile 13 katika Mapambazuko ya Machweo, nimesoma yote zaidi ya mara 3. Sasa hivi mimi ni mwalimu, nimesoma zaidi ya mara 3 na kichambua kitabu. Alafu wewe mwanafunzi ambaye utaufanya mtihani haujasoma hata mara moja, na unataka kutumia watu Hadithi ambayo watu wanakupigia, watu ambao vile vile walisoma lakini wakaelewa vibaya.
Nasema nieleze tu, nieleze.
Kwa hivyo naam.
Unahisi hadithi hii inasema nini? Kwa hivyo yeye anaketi anasikiliza, anasema sasa nimefahamu hadithi inazungumzia nini.
Naam. Naam, kwa hivyo wewe unachukua nadhani matatizo mengi vile vile huibuliwa na masuala kama haya kwamba wanafunzi wengi huwa wanasoma ndio, lakini hawana uzoefu wa kusoma sana. Sasa wewe unaweza ukachukua mwanafunzi rafiki yako ukamwaminia sana, akakupa hiyo hadithi na akakuwa na kupotosha. Kwa mfano kuna watu kama wahusika. Unajua kuna mhusika kama Zuzu Matata kwa mfano. Kuna watu watasema ni Zumo Matata. Hamna mtu anaitwa Zumo Matata kwa mfano. Kwa hivyo ukiwa unaandika mtihani kwa sababu yeah, wanasema Zumo, sasa badala ya Zuzu Zumo.
Kwa hivyo hilo limejitokeza, kuna watu wanatoa tu zoom.
Na wajua ukitumia jina ambalo si sahihi katika fasihi, iwapo umejibu swali vizuri na jibu ambalo umejibu mhusika anajitokeza kwa njia ambayo si sawa, umempa mhusika jina jingine tofauti kando na jina ambalo alipewa na mwandishi wa kazi ya fasihi, hautapata upata pata alama pale, utaanguka. Kwa sababu watasema yule mhusika ambao umemtaja si mhusika. Ni kama mtu ambaye alikuwa anasema makoja badala ya majoka katika Kigogo, na mtu anasema makoja.
Kigogo na.
Hata nimeona hadithi fupi, nimekuwa nasahihisha karatasi juzi, kuna mwanafunzi akaandika mbogoa badala ya bogoa. Sasa majibu yapo sawa, lakini anasema mbogoa, mbogoa, mbogoa.
Kwa hivyo ikifika pale, kwa sababu mhusika anayetajwa ni tofauti, hayupo kwenye hadithi, hata kama jibu lako ni sawa, lakini kwa kumtaja mhusika ambaye hayupo kwenye hadithi unafeli, unapata sufuri.
Utaanguka. Utafeli. Unafeli. Utapata sufuri kwa sababu hauzungumzii mhusika yule. Wajua wewe unaitwa Palinyang, huiti Palinyong. Kwa hivyo kuna mtu tuseme tu kweli, pengine ukitembea nchi nzima utapata mtu anaitwa Palinyong yupo. Sasa tukisema Palinyong hatakuwa tunasema Palinyang. Kwa hivyo hatuwezi tukaweka katika dhamira letu au lengo letu kwamba mwanafunzi huyu alikuwa anakusudia kusema Palinyang badala ya Palinyong. Sisi tutaona kwamba umesema Palinyong, Palinyong ni mhusika mwingine tofauti. Ni kama Musa na unasema Moses. Au ni watu wawili tofauti. Iwapo katika kazi ya Kiswahili unasema Moses, wewe usiseme Musa, uchukue Moses uweke katika Kiswahili. Tumia mhusika jinsi alivyoandikwa na mwandishi wa kazi ya fasihi.
Nikitumai mtazamaji umemakinika na umefahamu pakubwa zaidi mbinu ya kuweza kutumika ili kuhakikisha kwamba unakisoma kitabu hicho. Na kuna wale bado watundu tu wanauliza, je, napaswa kusoma mara ngapi ndiposa niwe nimekuwa mkwasi kabisa, nimeelewa kitabu kizima. Nakumbuka wakati mmoja ulisema mara ngapi? Zaidi ya mbili?
Zaidi ya mara tatu.
Zaidi ya mara tatu
Mara tatu ni kusoma kwa kawaida tu, ile umesoma kawaida, lakini ukitaka kushika kitabu, kuna watu wanasoma kitabu mara hata 10. Ukiuliza swali hivi anakuambia ukurasa wa 10, aya fulani, maneno ya mtu fulani. Kwa sababu hauwezi ukajibu maswali ya dondoo kiufasaha iwapo haujashika mtiririko wa kitabu. Kwa hivyo lazima ushike mtiririko wa kitabu ukitaka kupita. Na siku hizi nilisema kwamba utahini siku zote siku hizi wanatahini kuelewa kwa kitabu. Si kama siku zetu bili ambapo walikuwa wanaulizwa tu eleza jinsi kwa hoja 5, eleza jinsi maudhui ya ukoloni yalivyojitokeza. Hoja moja unapewa alama ngapi? 5.
kwenye Kifo Kisimani.
Kwa hivyo unaandika hoja ambayo ni aya nzima ile alama 5, ukiandika hoja zako 4 5 5 5 unapewa 20. Siku hizi ni kuelewa kitabu. Maswali mengi utaulizwa jinsi mhusika anavyoendeleza kitu fulani. Lazima usome kitabu uelewe. Bila kusoma hautapita kazi ya fasihi andishi.
Na mwanafunzi pengine mwalimu atasisitiza zaidi. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa shuleni, alichosisitiza mwalimu ni kwamba usisome kitabu ama usisome hadithi fulani, lengo lako la kwanza likiwa ni kupita mtihani. Soma uangazie hadithi hiyo ina umuhimu gani katika jamii, ama soma tu kujua, je, hii hadithi msiba wa kujitakia ni kipi ambacho kipo pale katika hadithi hiyo. Pengine hilo mwalimu usisitize, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wanasema lengo langu la kusoma hadithi ama kitabu hiki ni kuhakikisha kwamba napita mtihani. Kwa hivyo kuna yule anakwenda pale mwalimu anatafuta maswali tayari, maswali pengine yaliyopita miaka za hapo awali, anaangazia maswali. Kwa hivyo anakwenda pale akisoma ili ajibu yale maswali ambayo yeye ana matumaini kwamba yatatainiwa tena kwenye mtihani wa kitaifa ujao.
Nadhani ni tatizo, na tatizo hilo labda kumwelekeza mwanafunzi tu ni kwamba mfano tu wanafunzi wengi tu wanashabihia sana, wanashabikia haya masuala ya michezo ya kuigiza katika runinga, filamu na kadhalika. Wakati wanatazama filamu au michezo hii ya kuigiza, wanakuwa makini sana, wanajua wale wahusika, wanajua nini kilitokea, na anakuwa na uchu na ari sana ya kujua kipindi kijacho ni nini kitatokea.
Naam.
Kwa mfano, nakumbuka tu Maria ikiwa ina kipindi kile kinaanza pale, watu walikuwa hawatoki kwenye runinga.
Inaanza mpaka wanalia wengine kabisa.
Naam, sasa
Niliyopata hapo wengi wanasema oh, Maria sijui amefanyiwa nini, mpaka anahisi zile hisia mpaka mwenyewe analia ati alikosewa kabisa.
Naam, sasa ni hivyo tu kwamba kazi ya fasihi Ni kama kazi nyingine tu, sanaa yoyote ile. Sasa tofauti tu ya kazi ya fasihi, fasihi andishi ni kwamba hatuigizi, tumeandika. Lakini iwapo ingekuwa inaigizwa ule mchezo au kazi nzima ile ya huu mwandishi, ungekuwa unaitazama kama filamu. Sasa zoea tu kupenda matukio ambayo yanatokana na kazi ya fasihi. Soma fasihi kwa minajili ya kujiburudisha, kwa sababu lengo kuu la fasihi vile vile huwa ni kuelimisha na kuburudisha. Kwa hivyo soma kazi ya fasihi kwa kujitolea, soma kama mtu ambaye anapenda kazi ya fasihi. Ukianza kuchukua mtazamo huo, kupita mtihani itakuwa rahisi, kwa sababu utaelewa kitabu, utafurahia kitabu, utaelewa wahusika, utaelewa maudhui na lengo la mwandishi, utajua kitabu na hadithi inazungumzia nini. Kuanzia pale sasa, ukipewa mtihani inakuwa rahisi kujibu. Lakini kasumba kwamba hii kazi ni masomo kama kawaida na lazima nishike maswali, ni ikienda kwenye mtihani niwe na maswali tu na husomi, nadhani ni mtazamo mbaya sana. Na lazima upende kazi ya fasihi, iwe ni fasihi simulizi, iwe ni ushairi, iwe ni fasihi andishi. Naam.
Penda kazi ya fasihi mtazamaji. Dakika 23 hizo baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, kipindi chako cha Dawati la Lugha kinazidi kunoga na kukufaa zaidi, nikitumai kwa mwanafunzi ambaye anajitayarisha mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4, mwalimu anakuweka sawa ili mwisho wa siku uweze kuvuna alama zote zinazohitajika kwenye fasihi mtazamaji. Na tuangazie hadithi Msiba wa Kujitakia. Kama nilivyosema na mapema mtazamaji, tulikuwa tumeangazia mtiririko, tukaangazia vilevile dhamira ya mwandishi huyu DW Lutomia, tukaangazia kwa undani, na leo basi tuangazie maudhui. Pengine mwalimu, chukulia uzi kutoka pale.
Naam. Ulivyosema ndugu Bili, tulijaribu sana kukutajia wahusika na vile vile kukueleza msuko au ploti au mtiriko wa hadithi nzima hii ya Msiba wa Kujitakia. Na nikasema kwamba Msiba wa Kujitakia, kutokana na anwani Msiba wa Kujitakia, tumedokeza methali pale kwamba ni msiba wa kujitakia. Sisi wote tunajua kwamba msiba wa kujitakia hauna kilio.
Kilio, naam.
Kwa hivyo ni mdokezo tu wa methali. Lakini kazi ya hadithi fupi, na nilikuwa nimesema kwamba hadithi fupi mara nyingi hautatainiwa hadithi moja. Huwa wanachagua, wanaweza kuambia, wanaweza kutahini maswali, watafute hadithi mbili au tatu au hata zaidi, alama 20 zile, kwa sababu hadithi fupi huwa haijakoleza sana katika maudhui mengi. Huwa tunaangazia maudhui machache ambayo mwandishi alidhamiria kupitisha kwa hadhira yake au watu ambao wanasoma kazi ya fasihi. Na tulivyoangalia mtiririko, bado unaweza ibua maudhui kutoka kwa mtiririko ambao tuliangalia. Kwa hivyo maudhui ambayo tunatazama leo ni maudhui kama manne au matatu hivi. Maudhui ya kwanza ni maudhui ya majuto. Kujuta hutokana na kitendo ambacho mtu alifanya, na kitendo hicho pengine hakikuwa kizuri au matokeo yake akawa mabaya au akawa ameumizwa. Kwa hivyo anapitia hali ambayo ni kengeushi kidogo ukilinganisha na matokeo ambayo alikuwa anatarajia huyu mhusika au mtu yoyote yule ambaye anajuta. Na wanasema kwamba majuto ni mjukuu huja baadaye.
Huja baadaye, naam.
Kwa hivyo lazima ufanye kitu ambacho ni kibaya kwanza, kisha ujute. Naam, kikudhuru kwanza, kisha uone matokeo yake ambayo yanakusawiri kwa njia mbaya, kisha ujute.
Kikudhuru, naam.
Kwa hivyo ukiangalia hapa maudhui ya majuto, watu takriban wanne ama watano, na wahusika hapa ni sita tu, na kuna mhusika wa saba ambaye aliandika tu barua, lakini wahusika ambao wametajwa hapa wakazungumza ni sita. Sasa maudhui ya majuto yanajitokeza vipi? Hawa wahusika kama wanne wanajuta, kila mtu ana kitu anajutia. Jambo la kwanza ni kwamba wana matopeni wote wanajuta kuchagua kiongozi kwa msingi wa kikabila. Kumbuka walimwacha Fumo Matata wakamchagua Sugu Junior kwa sababu ya kabila. Na Zuhura alikuwa anasema kwamba tunachagua mtu wetu kwa sababu ni mtu wetu, misingi ni ya kikabila, awe amesoma awe hajasoma, awe ni kiongozi bora awe si kiongozi bora, almradi ni mtu kutoka kwa jamii yetu, tutampa kura. Kwa hivyo baada ya kumpa kura, wana matopeni wanajuta kwa sababu mfumuko wa bei ya bidhaa ipo juu, gharama ya maisha imepanda, watu hawana kazi. Machoka mwenyewe anaporudi chumbani kwake pale alikuwa ametoka kutafuta kibarua ambacho hakupata. Kwa hivyo kuna madhara ya majuto, wana matopeni wanajuta kumchagua kiongozi kwa misingi ya kabila lao. Hilo ni kwanza. Pili ni kwamba Zuhura vile vile anajuta. Zuhura ndiye aliyekuwa anaeneza propaganda ya kumchagua mtu ambaye ni wa kabila lao. Kwa hivyo Zuhura anajuta kwa sababu hata baada ya kumchagua mtu wa kabila lao, matatizo yapo pale bado. Yeye mwenyewe hana kazi, yeye mwenyewe hawezi jimudu kimaisha, na alikuwa anadhani kwamba baada ya kutawazwa kwa kiongozi mpya pengine maisha yatabadilika. Kwa hivyo Zuhura vile vile anajuta. Anajuta kwa kuamini kiongozi wa kabila lao kuliko kuamini kiongozi ambaye alikuwa na sera nzuri. Kisha mtu wa tatu ambaye vile vile ana majuto ni Machoka. Machoka ana majuto kwa sababu japo yeye hakumuunga mkono Sugu Junior, lakini anajuta kwa sababu ya wanamatopeni kuchagua kiongozi ambaye aliaminiwa kwamba angefanya vyema, pengine kwa sababu ya misingi ya kikabila au yeye kutoka kabila lao, au pengine kwa sababu babake mwanzilishi wa taifa alikuwa kiongozi hapo awali. Kwa hivyo wakampa kura, lakini mwishowe wanajuta. Kwa hivyo maudhui ya majuto si mengi sana. Hoja ni kama nne. Hoja ya mwisho vile vile ni kwamba hata huyo Sugu Junior mwenyewe anajuta. Anajuta kwa sababu anasalitiwa na wananchi na viongozi wa majimbo ambayo ni jirani. Kumbuka tukimalizia hadithi tulisema kwamba hadithi inaisha pale ambapo gazeti zinaandika, magazeti yanaandika kunradhi, kwamba viongozi wa majimbo jirani wasusia sherehe ya kutawazwa kwa kiongozi Sugu Junior. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaamini kwamba kiongozi huyu hakupata kura ambayo inastahili. Naam.
Kwa hivyo masuala ya majuto pale yanajitokeza mtazamaji, na inapaswa mwanafunzi awe makini zaidi wakati ambapo anayajibu maswali haya.
Naam.
Umezungumzia kuhusu hoja kama nne. Hizo ndo hoja zote, kwa sababu kuna mwanafunzi atasema kwamba unajua kila hadithi, pengine tukizungumza kuhusu pengine hoja za kuhusiana na majuto, wengi wanabuni hadithi nyingi zaidi, hoja nyingi zaidi.
Mm. Mm.
Kuna maudhui ambao huenda yakawa na hoja nne ama hoja kamili, idadi kamili za hoja.
Mm-hmm. Inategemea na uzito wa maudhui katika kazi ya fasihi. DW Lutomia maudhui yake makuu yanajitokeza katika maudhui ya umaskini na utabaka. Maudhui ya majuto ni wahusika wachache wanajuta, kwa sababu kujuta ni kumhusika, anafaa kujuta. Na kitabu chenyewe kina wahusika sita tu, na si wote wanajuta, ni wachache.
Ni wachache tu.
Kwa hivyo maudhui hayawezi pita tano pale, kwa mfano hoja zile za maudhui ya majuto. Lakini kitu cha kimsingi tu ni kwamba asiwe na pupa na asiwe na uoga, kwa sababu hadithi fupi kama jina linavyosema, hadithi fupi, matukio ambayo huwa yanazungumziwa pale ni mafupi tu. Sasa huwa unaulizwa, na nimesema kwamba sehemu hii ya ba, cha au da au hata a ukiletewa kwa mfano, hautaletewa tu hadithi moja, wanaweza chukua hadithi kama tatu ama nne, kisha kila hadithi ukawa umepewa alama fulani pale.
Naam.
Au hata wakileta hadithi moja wanaweza kuambia eleza jinsi mwandishi alivyoibua maudhui yafuatayo, wakupee majuto, wakupee maudhui mengine pengine matatu, ukawa na maudhui manne. Kwa hivyo katika kila maudhui pale ukiandika hoja kama 5 5 5 5 5 kwa maudhui yako manne, utakuwa na hoja 20 ambazo ni alama 20.
20.
Kwa hivyo usijaribu kulazimisha hoja ambazo hazipo. Peana tu hoja ambazo zinajitokeza. Nimesema katika majuto hoja si nyingi, kuna wahusika wachache ambao wanajuta, na baadhi ya hao wahusika tunasema pengine Zuzu Matata vile vile pia unasema kwamba anajuta. Anajuta kwa sababu alipewa nafasi ya uongozi mara ya kwanza na wale wazungu au walowezi akakataa. Kumbuka yeye ndiye aliyesema kwamba Sugu Junior, Sugu Senior kunradhi, lazima atolewe wapi? Gerezani. Na alipotolewa gerezani akaanza kuwa maarufu kumliko nani? Zuzu Matata. Sasa wanasema kwamba Zuzu Matata kwa sababu ya maneno ambayo alifanya yeye mwenyewe, ambaye alikuja akamponza baadaye, yeye vile vile anajuta. Kwa hivyo unaangalia wahusika ambao wanajuta. Taja mhusika, sema majuto, utakuwa umejibu swali na utakuwa umetoa idhibati kamili kuhusu maudhui ya majuto. Naam.
Tuangazie maudhui zaidi mwalimu.
Maudhui mengine ni maudhui ya ukabila. Maudhui ya ukabila inajitokeza kwa sababu kumbuka tunafanya uchaguzi na kuna wanasiasa pale na kuna mirengo tofauti tofauti. Sasa kuna mirengo ambayo ilikuwa na sera ambazo zinaweza kuimarisha wana matopeni, lakini watu wengi walipiga kura kwa minajili au misingi ya ukabila, na ndio nikasema pale Zuhura ni mmoja kati ya wale watu ambao walipiga kura kwa sababu ya misingi ya kikabila. Vile vile wazee, kumbuka Sugu Junior alitawazwa na akapendelewa na wazee wa kabila lake. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanasukuma ajenda ya Sugu Junior kuwa kiongozi ni wazee wa kabila la kwake. Kwa hivyo kuna ukabila pale, wazee wa kabila la kiongozi Sugu Junior wanasukuma Sugu Junior kuwa kiongozi wa Matopeni. Na vile vile Zuhura anasema kwamba watu wapige kura kwa minajili au misingi ya kikabila, na anasema kwamba tutamchagua mtu wetu. Tena walikuja wakasema kwenye unukuzi, mtu wetu. Mtu wetu pale ilikuwa inamaanisha kwamba tunapigia kura mtu ambaye Anatoka katika jamii au kabila letu.
Kabila letu.
Lakini hayo maudhui ya kabila inafungamana vile vile na maudhui ya utabaka na umaskini, kwa sababu tunaambiwa kwamba kulikuwa na matabaka mawili, viongozi au wale wanasiasa na wananchi wa matopeni. Na tumesema matopeni, kila mtu pale hana lake, watu ni watu ambao ni maskini, ni fukara, hawajiwezi, ndio maana hata wanaitwa wana matopeni. Sasa tunaambiwa katika ukurasa wa 10 kwamba kulikuwa na tofauti kubwa sana kati ya wanaopiga kura na wanaopigiwa kura. Kulikuwa ni tofauti kati yao ilikuwa ni kama usiku na mchana. Kwa sababu gani? Wanaopigiwa kura ni watu ambao wanajiweza, na nimesema wale viongozi kwa mfano wana historia ya uongozi. Unasikia mtu anasema baba ya mtu fulani alikuwa mahali fulani, huyu alikuwa anapigania, huyu alikuwa kiongozi wa kwanza. Kwa hivyo hamna mtu wa kawaida pale. Watu wa kawaida, wale watu ambao hawajiwezi, wapo pale na maisha yao yapo chini sana, hawana kazi. Kumbuka walikuwa wanaitwa wasakatonge, wale wana matopeni. Mtu ambaye ni msakatonge ni mtu ambaye anafanya ile tunaita kwa Kiingereza hand to mouth, kwamba unatafuta pesa ili upate chakula cha kula na kujimudu kila siku.
Na utatamatisha hizo pesa ama hicho chakula lazima kitatamatika.
Na watu wengi naam.
Siku ya pili ikija, basi ni siku mpya, ukitafuta tena kwa njia mpya ili uweze kutamatisha.
Naam. Na tena usipochunga waweza baki hivyo hivyo, siku ikaisha bila wewe kupata nini? Kupata cha kutia hata kinywani. Na maisha kama hayo watu wengi sana wanaishi katika ufukara. Kwa hivyo wasakatonge, ukisikia tu mtu ni msakatonge, ni mtu ambaye akiamka asubuhi huwa hajui atakula nini, lakini atapambana siku nzima, atafute njia ya kukula, apate chakula hata kama ni kimoja angalau kwa siku. Hiyo ndio ilikuwa maisha ya wale watu ambao walikuwa wanaishi pale matopeni, wale wana matopeni.
Na ni kwa si kwa kutaka. Unajua kuna wale ambao nakumbuka hilo neno msakatonge. Kuna mwanafunzi aliuliza swali akasema, mwalimu umesema kwamba ni mtu ambaye hajui atakula nini.
Naam.
Kuna mwingine ni tajiri kupindukia, bado anajiuliza kwa utajiri huu nitakula nini mimi, nina kila kitu hapa, pia ni msakatonge.
Oh. Sasa kuna wale ambao umesema wanashindwa.
Naam.
Anashindwa kuchagua nile kuku, nile nyama leo, nile samaki, nile mbuzi na kadhalika.
Samaki, naam.
Nilitembelea rafiki yangu mjini Kisumu, nikapata ameweka ratiba ya chakula pale kwenye sebuleni pale, kuna ratiba ya chakula imewekwa pale kwake nyumbani na imewekwa vizuri sana.
Na ni kwake nyumbani.
Wamefanya ile tunaita lamination kwa Kiingereza, wakaitia pale ukutani vizuri sana na wanaifuata vizuri. Naona kuna siku wanakula nyama, kuna siku ya kuku, na wanaweka mpaka matunda ambayo italiwa hiyo siku. Iwapo wamekula kuku, pengine wanakula avocado, wanakula ndizi na kadhalika. Kwa hivyo mtu kama huyo pia vile vile unajua anashindwa chakula, lakini si kwamba hana. Unajua tofauti ipo. Kuna wale ambao wanashindwa kwa sababu wanataka kufanya maamuzi, lakini hawa sakatonge hata hawajui kama chakula kipo, hata hawajui kama nchi hii huwa ina chakula.
Naam.
Hao wakiamka wanajua matumbo yanadai, lakini tutafanyaje ndio matumbo yasidai? Kwa hivyo hao ndio wasakatonge. Kando na maudhui ya umaskini na utabaka, kuna maudhui ya siasa na uongozi, na ndio imesheheni hapa katika hadithi hii nzima. Na uongozi ambao unapigiwa mfano katika kunradhi, katika hadithi hii ya msiba wa kujitakia ni uongozi mbaya, uongozi wa kimabavu, uongozi wa ufisadi. Kumbuka walisema pale katika jimbo la wanamatopeni pale kwamba watu hata wafu walikuwa wanaamka wanapiga kura kisha wanarudi maziarani. Watu ambao wajui maziarani, maziarani ni cemetery ile katika Kiingereza, sehemu ambapo wanazikia watu ambao wamekufa ndio maziarani, na makaburi ni katika lugha ya kawaida.
Makaburini. Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanasema kwamba katika jimbo hili watu ambao wameaga huwa wanaamka wanapiga kura kisha wanarudi maziarani. Hii inamaanisha kwamba kuna ufisadi wa hali ya juu katika jimbo hili, haswa ufisadi ambao unaathiri matokeo ya uchaguzi na uongozi. Kwa hivyo viongozi wale katika jimbo hili la wanamatopeni ni kwamba hao viongozi ni viongozi ambao huwa wanatumia mbinu mbaya au mbinu chafu, na haswa tunaita mbinu hizi kwamba ni vitu vya kifisadi fisadi. Kwa hivyo kuna ufisadi ambao ulikuwa unajitokeza pale. Kwa hivyo uongozi na siasa katika jimbo hili ni uongozi ambao ni mbaya na ni siasa chafu. Vile vile wapiga kura hapa wanapiga kura kwa misingi ya kikabila na wala si sera, na ndio maana mwisho wa siku siasa za hapa katika Matopeni ni siasa ambazo si siasa nzuri, na ndio maana tunasema uongozi na siasa hapa imesawiriwa kwa njia ambayo si sawa na si ya haki.
Naam.
Uongozi na siasa, na pengine najua ndio maudhui makuu zaidi ambayo yanajitokeza hapa kwenye hadithi hii. Swali hili la maudhui ulikuwa umeanza kutufafanulia, pengine utuweke sawa zaidi mbinu mbalimbali ambazo zinatumiwa kutaini swali hili na mwanafunzi atajibu vipi swali hili ili kuzoa alama zote basi.
Swali la kwanza ni ile ya moja kwa moja. Utaulizwa mwandishi wa kazi ya Msiba wa Kujitakia ameibua maudhui mengi katika kazi hii ya hadithi fupi. Thibitisha kwa kueleza maudhui manne. Kwa mfano, hiyo ni swali ambalo utakuwa halijakufunga vile, itakupatia nafasi ya kuchagua maudhui ambayo utakuwa unazungumzia. Au ulizwe eleza jinsi mwandishi alivyotumia maudhui yafuatayo ama alivyoibua maudhui yafuatayo katika kazi ya Msiba wa Kujitakia. Ukaulizwa majuto, ukapewa siasa, ukapewa ukabila na ukapewa utabaka. Kwa hivyo utakuwa ni maudhui manne pale. Kitu ambacho labda nimwambie mwanafunzi ni kwamba iwapo utapewa maudhui manne kuyajadili kama swali ambalo lina alama 20, jaribu ufanye ile tunaita kukadiria majibu yako, kwamba chukua maudhui moja, kisha udhui ambao umechukua jaribu ueleze hoja ambazo zinajaribu kuleta mshiko kidogo. Wajua, iwapo utapewa maudhui manne na uamue uchukue udhui moja upeane hoja 6, maudhui mengine upeane hoja 2 kwa mfano, alafu mwisho pale uandike hoja moja katika maudhui ambayo yamesalia, utakuwa wewe sasa umejibu swali ambalo halieleweki. Kwa sababu iwapo umepewa maudhui manne, tunatarajia kwamba tumia hoja 5 5 katika kila mojawapo ya maudhui ambayo umepewa, au hata kama si 5 5, afadhali hata uweke 4 4, nyingine uweke 6, lakini mwisho wa siku uwe na hoja ngapi? 20. Kwa hivyo kuna maudhui ambayo utaulizwa moja kwa moja, au vile vile ulizwe eleza jinsi mwandishi, eleza jinsi kunradhi mhusika Sugu Junior alivyotumika kujenga maudhui ya uongozi mbaya. Sasa wamekuja katika mhusika. Kwa hivyo majibu yako yote yatakuwa yanarejelea mhusika mmoja, lakini utakuwa unaangalia vitu ambavyo alifanya ambavyo vimeendeleza uongozi mbaya.
Mmoja. Naam.
Kwa hivyo maswali huwa ni tofauti tofauti. Ni wewe kusoma swali na uelewe swali kisha ujibu swali. Naam.
Naam, nikitumai mtazamaji umemakinika. Mwalimu, naona muda wetu unasonga kwa kasi mno. Pengine tuangazie sifa za wahusika kwenye hadithi hii ya Msiba wa Kujitakia.
Naam. Tumesema wahusika pale ni wahusika kama 6 au 7 hivi. Nasema 7 kwa sababu kuna yule mhusika ambaye alikuwa amemwandikia Fumo Matata barua akiwa analalamika na akiwa ameghadhabishwa sana kwamba kiongozi huyu amenyimwa nafasi ya kuongoza. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Mlalama. Na Mlama pale ukiangalia Mlama ni mtu ambaye analalamika, kutoka neno kulalamika. Lakini wale wahusika ambao tulikuwa tumewazungumzia pale awali, nitachukua wahusika wawili hawa niweke pamoja, nichukue Zuhura nimweke pamoja na Machoka, na niseme kwamba Machoka ana bidii. Kwa nini Machoka ana bidii? Tulipokuwa tunaanza hadithi, Machoka alikuwa amerudi kutoka njia zake za kutafuta kibarua, japo alikuwa hajapata kibarua. Kwa hivyo lile swala tu ukurasa wa 10, lile swala kwamba Machoka alikuwa ametoka kutafuta kibarua na akarudi nyumbani akiwa amechoka na hana kibarua, inamaanisha ni mtu mwenye bidii. Kwa hivyo Machoka ana bidii, kisa na maana alikuwa ametoka, tukianza hadithi, kutafuta kibarua ambacho alikuwa hajapata. Pili, sifa ya pili ya Machoka ni kwamba Machoka ametamauka. Mtu ambaye ametamauka ni mtu ambaye amekata tamaa katika maisha. Mbona Machoka ametamauka? Machoka ametamauka kwa sababu anaishi katika umaskini. Alipokuwa amerudi, tuliambiwa chumba chake kile kingemliza kipofu. Na nilikuwa nimesema kwamba hapo wametumia chuku sana. Kumliza kipofu inamaanisha wanajaribu kusawiri chumba chake Machoka kama chumba ambacho ni cha umaskini kabisa. Kwa sababu ya hiyo ametamauka. Kwa hivyo katika maelezo yako utasema kwamba Machoka ametamauka kwa sababu ya umaskini. Alikuwa hana kazi, tunaambiwa hana hata chakula. Matumbo yalikuwa yanalalamika kwa sababu amerudi hana chakula, hana cha kutia mdomoni. Kwa hivyo kuna sifa mbili pale za Machoka, ni mwenye bidii na pili ni Machoka ni mtu ambaye ametamauka.
Kisha rafiki yake yule ambaye si rafiki yake, walikuwa mahasidi pale awali. Leo hii wameletwa pamoja kwa sababu ya mfumuko wa bei ya bidhaa na ugumu ambao uliopo pale Matopeni. Lakini kabla ya hapo hawa watu walikuwa fawali wawili, hawakuwa wanakutana katika zizi moja. Huyu ni Zuhura na Machoka. Zuhura ana sifa mbili vile vile ambazo nitakujitafutia. Sifa yake ya kwanza ni mkabila. Mkabila au mwenye ufisadi. Yeye ndiye alikuwa anashauri watu akiwemo Machoka kwamba tupigie kiongozi wa kabila letu, wetu ni wetu, japo amesoma au hajasoma. Kisha sifa yake ya pili huyu Zuhura ni kwamba ni vile vile mtu mwenye majuto. Anajuta kumpigia kiongozi wa kabila lake kura na mwishowe kiongozi huyu kukosa kumsaidia. Kwa hivyo ana majuto na vile vile ni mkabila. Majuto inatokana na ukabila wake. Alimpigia mwanasiasa kura kwa sababu ya ukabila na mwishowe akaanza kujuta. Kumbuka tulisema katika maudhui ya majuto kwamba majuto huja baada ya kitendo. Kitendo cha kupiga kura kikabila kilileta majuto, na ndio maana tunampatia sifa ya mwenye majuto. Sasa hawa wahusika wawili umuhimu wao ni upi? Tutaweka umuhimu wao pamoja kwa sababu wote wametumika kufanya kitu kimoja. Huyu Zuhura pamoja na Machoka, umuhimu wao ni kama hoja mbili kuhusu umuhimu wao. Hoja ya kwanza ni kwamba mwandishi amewatumia kuonyesha jinsi wapiga kura hufanya uamuzi mbaya kwa kuegemea kwa mfano misingi ya kikabila na mwishowe kujuta, kwa sababu sifa zao ni kwamba wanajuta. Kwa hivyo wametumika kama kielelezo cha wale wapiga kura wananchi ambao hupiga kura kwa misingi ya kikabila na kukosa kuangalia sera na viongozi bora, na mwishowe bado tena wanakuja kujutia. Kisha pili, wametumika kuonyesha maudhui ya umaskini, utabaka na uongozi mbaya. Machoka hana kazi kwa sababu ya uongozi mbaya. Machoka vile vile anaishi katika umaskini kwa sababu ya sera mbaya ambazo zimewekwa na serikali. Kwa hivyo wawili hawa wanatumika tu katika muktadha wa kuonyesha uongozi ambao haufai katika jamii yetu na katika jamii hii nzima ya wana Matopeni. Naam.
Pengine mwalimu, kabla hujaangazia sifa zaidi, kuna swali ambalo mtazamaji anauliza hapa kuhusiana na hoja hii kwamba wakati anazungumza kuhusu sifa za muhusika, aseme kwamba kuna sifa ya ukabila. Anasema kwamba inampa ugumu wakati ambapo anapaswa kutaja maudhui ya ukabila, alafu vile vile ikija katika kuangazia sifa ya ukabila kwa muhusika.
Nilisema wakati tulikuwa tunaangalia Bembea ya Maisha kwamba hivi vitu vyote vinashabihiana tu, inategemea tu na jinsi unavyojieleza, kwa sababu maudhui yanajengwa na wahusika.
Naam.
Matendo ambayo wahusika wanafanya ndio inaibua maudhui, na vitu ambavyo wahusika wanafanya vinatoa sifa za hao wahusika. Kwa mfano, iwapo mtu anafanya bidii na anawajibika, sifa yake ni kwamba ni mwenye bidii na ni mtu ambaye amewajibika. Kwa hivyo ni mwenye bidii na amewajibika, hiyo ndio sifa. Kitu ambacho anaibua ambao anaendeleza huyu mhusika ni bidii na uwajibikaji. Kwa hivyo ni vile vile tu, yote ni mbili sawa.
Uwajibikaji.
Tofauti tu ni kwamba mtu akifanya kitu unampa sifa, lakini kitu ambacho amefanya kile unaibua kama maudhui. Kwa hivyo mtu ambaye ana ukabila au ni mkabila ni sifa amepewa, na huyo mtu ndiye ataendeleza haya maudhui ya ukabila. Wewe utazungumzia ukabila bila huyo mtu, kwa sababu yeye ndio mkabila na ni sifa yake, na sifa yake inaibua maudhui ya ukabila, vitu ambavyo amefanya kuleta dhana hii ya ukabila. Naam.
Tuangazie sifa zaidi za wahusika.
Mhusika mwingine ambaye ana sifa mbaya pengine ni huyu mhusika ambaye ni Zuzu Matata. Zuzu Matata ni mwenye vile vile majuto. Sifa yake moja tu ambaye inajitokeza wazi ni mwenye majuto. Zuzu Matata anajuta kukosa kukua mwanzilishi wa jimbo hili la Wanamatopeni, kwa sababu alipokuwa amependelewa na walowezi kwamba yeye awe kiongozi, akakataa, akasema kwamba Sugu Junior, Sugu Senior kunradhi, aondolewe au aachiliwe huru kwanza kabla hawajaendeleza siasa pale katika jimbo lao. Na baada ya huyu kiongozi kuachiliwa akawa maarufu kumliko. Kwa hivyo kupitia uamuzi wake anakosa kuwa kiongozi wa kwanza katika jimbo hili la Wanamatopeni, na kuanzia pale akawa anajuta na aliaga dunia kabla hajakuwa kiongozi. Kwa hivyo huyu Zuzu Matata ni mtu mwenye majuto.
Sifa ya kiongozi mwingine ni huyu kiongozi wa kwanza, huyu kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Sugu Senior. Sugu Senior, jambo la kwanza ni kwamba ni msaliti. Ni msaliti kwa sababu Zuzu Matata amemwambia nataka utoke, sitaki kuchukua uongozi, toka kwanza katika korokoro au korokoroni, uachiliwe huru. Baada ya kuachiliwa uhuru, basi mimi nitakuja sasa kufanya nini? Kukusaidia pale katika kupigania haki za wana Matopeni. Yeye akaachiliwa uhuru. Baada ya yeye kuachiliwa uhuru, sasa tena anamgeuka Zuzu Matata na anachukua uongozi na anakuwa maarufu kuliko huyu Zuzu Matata ambaye alikuwa anampigania kama rafiki yake na kama mtu ambaye ana maono ya kumsaidia kujiendeleza. Ndio maana tunasema kwamba ni msaliti. Alimsaliti nani? Alimsaliti Zuzu Matata. Baada ya kuachiliwa mamlakani, akachukua nafasi ya Zuzu Matata ambaye alipaswa kuwa kiongozi wa kwanza katika jimbo hili la Wanamatopeni. Kuna mhusika mwingine vile vile ambaye anaitwa Sugu Junior. Sugu Junior tulisema ni kiongozi wa sasa ambaye ni mtoto wake Sugu Senior. Huyu sasa ndiye analeta dhana ambayo inajitokeza wazi kuhusu uongozi mbaya, ukabila na kadhalika. Kitu cha kwanza ni mbadhirifu. Kiongozi ambaye ni mbadhirifu ni mtu ambaye anatumia rasilimali vibaya. Kumbuka tumesema kwamba baada ya yeye kushinda kura, ambayo hakushinda, alishinda lakini hakushinda. Yasemekana kwamba alitafuta hela akalipia viongozi wa majimbo jirani nauli ya ndege ili wahudhurie hafla yake ya kutawazwa. Kwa hivyo alichukua pesa za umma akalipia viongozi wa majimbo mengine ili waje tu katika jimbo hili la Matopeni kuhudhuria hafla ya kutawazwa kwake. Japo hawa viongozi walisusia, hawakuja katika hafla hii. Kwa hivyo ubadhirifu wake unajitokeza pale ambapo anachukua rasilimali na hela za wanamatopeni na kulipa wale viongozi au kukata nauli ya ndege kwa wale viongozi wenye majimbo jirani ili wahudhurie hafla yake ya kutawazwa. Pili, vile vile ni mfisadi. Wanasema kwamba hakushinda na hakuwa na sera yoyote. Wanasema kwamba sera hakuwa nayo, hakuwa na wafuasi, lakini mwisho wa siku alishinda. Na ndio tukaambiwa katika Matopeni kitu ambacho ni cha kimsingi si kupiga kura. Kitu cha kimsingi ni kuhesabiwa kwa kura. Na vile vile tukaambiwa wakati mwingine, wakati wa kupiga kura, wale watu ambao ni wafu huwa wanapata nafasi ya kuamka wakapiga kura na wakarudi kule maziarani. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ni fisadi. Naam.
Swali hili vile vile pengine laulizwa moja kwa moja, pengine taja sifa za muhusika, ama kando na kuulizwa hivyo, kuna mbinu nyingine ambayo basi swali hili linatainiwa ili mwanafunzi aweze kupata nafasi ya kupata alama zote.
Mara nyingi siku hizi mbinu za kundadhi, sifa za wahusika hutainiwa katika dondoo. Sifa za wahusika mara nyingi hutainiwa katika dondoo. Utapewa dondoo, na dondoo ambayo unapewa unafaa upewe haya, useme haya ni maneno ya mtu fulani, alikuwa anamwambia mtu fulani, walikuwa mahali fulani. Kisha kuna swali utaulizwa pale, eleza sifa tatu za anayezungumziwa au anayerejelewa katika dondoo hii. Kwa hivyo lazima utakuwa ushajua ni nani na upeane sasa sifa. Kwa hivyo sifa unaweza ulizwa peana sifa au eleza sifa za anayerejelewa katika dondoo. Kisha baada ya pale ukaulizwa umuhimu wa msemaji wa maneno haya kwa mfano. Kwa hivyo swali la sifa za wahusika hujitokeza 90%, angalau 90% katika muktadha wa dondoo. Muktadha wa dondoo utasema maneno ni ya nani, na katika jibu lako vile vile utasema alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na ni nini kilikuwa kimetokea. Kisha utaulizwa anayesema maneno hayo ana sifa nyingi. Eleza sifa 4, eleza sifa 3, au eleza umuhimu wa msemaji wa maneno hayo, au anayerejelewa ana umuhimu upi katika kuendeleza kazi au ploti au mandhari au maudhui katika kitabu. Kwa hivyo maswali huwa ni mengi, itategemea na jinsi umeulizwa. Hatuwezi sema kwamba kuna mkondo mmoja tu wa kuuliza maswali. Maswali huwa ni tofauti tofauti na kila mtahini huja na njia tofauti tofauti ya kuuliza maswali. Naam.
Pengine tufunge pale kwa mbinu za uandishi zilizotumiwa hapa, na vile vile mwalimu umesema kwamba swali hili linaweza kuangaziwa mbinu za uandishi ama vipengee vya nini?
Naam. Vipengele vya kimtindo.
Vipengele vya kimtindo, vipengele vya kimtindo.
Naam. Naam, naam.
Pengine tuangazie hizo mbinu za uandishi kwenye hadithi Msiba wa Kujitakia.
Naam, wanafunzi wengi swali hili lilianza kutainiwa kama miaka 4, vipengele vya kimtindo, wakitumia hilo neno vipengele vya kimtindo. Na siku hizi vipengele vya kimtindo wanauliza katika sehemu zote zile: ushairi, fasihi simulizi, tamthilia, riwaya na hadithi fupi.
Vipengele vya kimtindo. Na wanaweza alama nyingi siku hizi, si alama mbili tatu. Unaweza ulizwa chambua mtindo katika kifungu ulichopewa, kwamba udondoshe vipengele vya kimtindo vinavyojitokeza katika kifungu ambacho umepewa. Ujue tu vipengele vya kimtindo ni zile mbinu za uandishi ambazo anatumia mwandishi wa kazi za fasihi ili kuendeleza maudhui, kuendeleza ploti na mtiririko na msuko wa matukio katika kazi yake ya fasihi. Mbinu hizi ni nyingi. Wakati naangazia Bembea nilichukua nadhani kipindi kimoja tukiangalia tu hizi mbinu. Kuna mbinu huwa ni nyingi sana za fasihi. Kuna kinaya, tashbihi, uhaishaji au huishi, tashhisi vile vile hiyo bado. Kuna jazanda, nimesema kinaya, stiari, kuna tanakuzi na kadhalika. Chuku pia ipo pale, taswira. Kwa hivyo mbinu huwa ni nyingi, lakini si kwamba hizi mbinu zote zitajitokeza katika kazi ya fasihi. Kila mwandishi, hata leo Bili ukianza kuandika kazi, utaamua kama utatumia methali au utatumia jazanda au kinaya.
Naam.
Kila mwandishi huwa anajichagulia mbinu ambazo atatumia. Kwa hivyo mbinu zipi zinajitokeza sana katika kazi ya fasihi? Nilisema DW Lutomia alitumia mbinu ya majazi sana katika kuibua kazi yake, kuanzia kwa majina ya sehemu pale na vile vile wahusika. Na tunaanza na sehemu. Kuna kiwanja cha Mamboleo, kiwanja ambacho nazungumzia majazi, mtazamaji usahau. Majazi ni majina ambayo hupewa watu au vitu kulingana na hulka na tabia ambazo zinawazingira. Na nimesema kuna uwanja wa Mamboleo. Uwanja wa Mamboleo, neno Mamboleo linatokana na ukoloni mamboleo, kwamba baada ya ukoloni kutoka, kuna watu wa viongozi wa Afrika ambao bado huwa wanaendeleza sera za kikoloni, udikteta na kadhalika. Kwa hivyo Mamboleo inamaanisha kwamba uwanja huu una historia. Kumbuka kiongozi wa kwanza ambaye alitawazwa katika jimbo hili la Matopeni alitawazwa pale katika uwanja huu wa Mamboleo. Na leo hii vile vile uwanja huu unatarajiwa kutumika kama sehemu ya kutawazwa kwa huyu kiongozi Sugu Junior. Kwa hivyo kuna Mamboleo pale ni jina la majazi. Jimbo la Matopeni kutokana na neno matope, kumaanisha kwamba kuna umaskini umeshamiri pale. Zuzu, kuna kiongozi yule Zuzu Matata. Zuzu Matata ni mtu ambaye ni mpumbavu kwa sababu ya vitu ambavyo alifanya. Yeye alikataa uongozi. Kwa sababu ya hiyo nadhani mwandishi akaamua kuonyesha upumbavu wake, akamuita mtu ambaye ni Zuzu. Kwa hivyo kuna Zuzu Matata pale. Na kuna Fumo Matata. Hata Fumo Matata pia ni majazi. Angalia fumo kutoka neno fuma. Kufuma ni kulenga kwa mshale kwa mfano. Kwa hivyo Fumo amelenga uongozi na bado hapati. Ndio maana anaitwa Fumo. Anafuma, inasemekana anagonga ndio, lakini window linaponyoka.
Lakini apate faulu kabisa.
Kwa hivyo Fumo pia vile vile ni jina la majazi pale. Sugu. Sugu senior yule ni sugu kwa sababu kumbuka alipigania uhuru, akashikwa akawekwa gerezani. Kwa hivyo ni mtu sugu, ndio maana anaitwa Sugu. Na mtoto wake vile vile amechukua hatamu hiyo tu ambayo alikuwa anafanya babake, pia ni sugu lakini junior. Kwa sababu gani? Hata akiwa ameshindwa kura bado amekuwa kiongozi. Kwa hivyo ni mtu sugu sana. Kwa hivyo kuna majazi, na majazi hapa inarejelea majina ya wahusika kama wote pale. Na nimesema kuna mhusika ambaye alikuwa anaitwa Mlama. Huyo Mlama analalamika kwa sababu alikuwa amemwandikia Fumo Matata barua fulani akiwa anazungumzia kulalamika kuhusu gharama ya maisha na uongozi mbaya na yeye kukandamizwa na Sugu Junior. Kwa hivyo Mlama analalamika kutokana na malalamishi. Kwa hivyo majina haya yaliteuliwa kifasihi na kifasaha na huyu mwandishi DW Lutomia. Kwa hivyo kuna hiyo mbinu ya majazi. Mbinu ya pili ambayo inajitokeza pia vile vile wazi au moja kwa moja ni mbinu ya chuku. Chuku ni hali ya kutia chumvi. Na nimesema chuku inajitokeza kama kwa takriban mara tatu. Chuku ilitumika katika sehemu ambapo wanasema kwamba chumba cha machokaa kingemliza kipofu. Ni uongo. Kipofu hawezi lia kwa sababu ya chumba, lakini ni mbinu kusisitiza jinsi ambavyo umaskini ulikuwa umesheheni katika chumba hiki cha machokaa. Kwa hivyo kuna chuku ambayo imetumika pale, na maana ya hiyo chuku ni kuonyesha umaskini. Vile vile mbinu ya chuki imetumika mahali ambapo wasema kwamba wakati wa kutawazwa kwa kiongozi huyu Fumo, kunradhi, kiongozi huyu Sugu Junior pale katika uwanja wa Mamboleo, wanasema kwamba ulinzi uliwekwa hali ya juu haingemruhusu hata nzi kumfikia huyu kiongozi. Haiwezekani, nzi atafika tu. Lakini sasa ile ni chuku, wametumia chuku ili tu kuonyesha jinsi ulinzi ilivyokuwa imeimarishwa.
Umeimarishwa pale.
Naam.
Naam, nadhani sasa kuna mbinu hizo mbili ambazo nimezungumzia, kuna chuku na vile vile kuna hii mbinu ambayo nimesema majazi. Lakini mbinu ambayo imesheheni sana nadhani ni methali. Kuna methali nyingi sana ambazo zinajitokeza hapa katika kazi hii ya DW Tome. Na ajabu ni kwamba methali nyingi hizi zinajitokeza katika ukurasa wa 10 tu, kwa sababu tunaambiwa kwamba wakati ambapo huyu Machoka alikuwa anatafuta kazi na kibarua akakosa, akarudi pale nyumbani, akawa ameanza kurejea katika kumbukumbu, anarejelea kumbukumbu ambazo zilikuwa zimetangulia, akawa anafanya kile tunaita mbinu rejeshi au kisengere nyuma. Akaanza kutafakari jinsi walikuwa wameahidiwa maisha mazuri ambayo sasa leo hii hawaoni. Katika kumbukumbu zake hizi akasema kwamba sisi wana Matopeni tumefanya makosa, tumemchagua kiongozi kwa minajili ya msingi ya kikabila, lakini ikasemekana mtoto akinyaa kwenye paja, paja halikatwi.
Kabila.
Katika ukurasa wa 11 kwamba mtoto akinyaa kwenye mapaja au paja, paja halikatwi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba iwapo umefanya makosa au mtu amefanya makosa, hafai kuuawa. Hauwezi ukamuua mtu kwa sababu ya makosa. Unafaa kurekebisha makosa ambayo yamefanywa, wala si kuua mtu. Nadhani kuna methali ambayo inasema vile vile kwamba mtoto akinyea kiganjani, kiganja hakikatwi.
Hakikatwi. Naam.
Nadhani hiyo ni methali pia vile vile pale. Naam.
Kuna mbinu zaidi mwalimu kabla tutamatishe?
Mbinu ambazo zipo nadhani ni hizo tu. Labda nijaribu kumwelekeza tu mtazamaji kiujumla kuhusu kazi hii ya Msiba wa Kujitakia, kwamba kama hadithi fupi nyingine tu ya kawaida, soma na uelewe ploti. Baada ya kuelewa ploti ile ambayo walikuwa wanakuuliza mtiririko, hawataki kusoma, ndio maana soma mtiririko uelewe matukio ambavyo, jinsi ambavyo matukio yanajitokeza moja kwa moja, kwa sababu haya matukio yanajenga ploti. Siku hizi kuna maswali ya ploti unaulizwa. Utaulizwa ploti, eleza jinsi wahusika mbalimbali walivyokuza ploti katika kazi ya Msiba wa Kujitakia. Bila kusoma na kuambia, hautajibu hilo swali. Hamna mahali utakimbilia.
Naam.
Utakabiliana na swali, utashindwa na utaanguka, kwa sababu hakuna jinsi utajikwamua kutoka kwa swali kama hilo. Jinsi ya kujikwamua ni moja tu, soma. Kwa hivyo mimi huwa naambia wanafunzi, kabla hujaanza kuchambua kitabu, je, unaelewa kitabu? Kwa hivyo tunamalizia leo hii hadithi Msiba wa Kujitakia, lakini changamoto ambayo nataka kumwachia mwanafunzi, je, tumezungumzia hivi vitu vyote, maudhui, wahusika, mtiririko na kadhalika. Jiulize, umesoma kazi hii ya Msiba wa Kujitakia? Na iwapo hujasoma kazi ya Msiba wa Kujitakia, hautachambua kitabu, hautaelewa maudhui, hautaelewa mtiririko na kila kitu ambacho kinahusiana na uhakiki wa kazi ya fasihi itakushinda. Kwa hivyo nasema tu kwamba wanafunzi wasome hadithi hii na wasome kuelewa mtiririko, wasome kuelewa wahusika na vile vile pata majina kamili ya wahusika. Usianze kutumia wahusika ambao huelewi. Na nimesema kuna mchezo ambao umeanza. Nimesema kuna Zumo, kuna mtu anasema Zumo Matata badala ya Zuzu Matata.
Matata.
Mfano tu kuna Sugu Junior, na ujue hata hiyo Sugu Junior imeandikwa vipi. Usiandike tu Sugu Junior na unaandika Junior Kiswahili juu ni alafu a, wametumia Sugu Junior gani? Junior kawaida. Senior imetumika ile ya Kiingereza. Kwa hivyo jua wahusika, na ni Fumo Matata, si Fumu Matata. Kwa mfano, nazungumzia masuala ambayo huwa watoto wanafanya makosa sana na zinawaponza mwisho wa siku. Kwa hivyo soma kitabu uelewe na uchambue.
Ni saa 6:01 saa zetu za Afrika Mashariki. Naomba tutamatishe hapo, na pengine mwalimu lako la mwisho, na pengine kuna wale wanafunzi na wazazi ambao vile vile watataka kuwasiliana nawe baadaye, pengine mfumo watakaotumia kukufikia kabla tuweze kuondoka.
La kutamatisha tu ni kwamba bado tunafanya vitabu ambavyo ni viteule ambavyo tunaanza kutumia, lakini kuna wale wana kidato cha 4 ambao wanafanya mtihani mwaka huu. Msisahau Chozi la Heri, Kigogo, Tumbo Lisiloshiba bado zinatahiniwa. Kwa hivyo wanafunzi wa kidato cha 4 mjiandae katika mtihani ambao unakuja hivi karibuni. Kwa watazamaji na wapenzi wa Kiswahili, wale ambao wanataka kuwasiliana na mimi, nambari yangu ya simu ni 0718754668, 0718 754 668. Na anapatikana katika mitandao ya kijamii yote, YouTube, Facebook, Twitter, kila sehemu, Instagram, majina ni yale, Brian Witkins. Nadhani nitaachia pale, nitakomea pale kwa sasa, na niseme kwamba tukienzi Kiswahili na tunasema kwamba tunataka tuwe na muungano wa Afrika, na muungano wa Afrika utawezekana tu iwapo tutakuwa na lugha yetu sisi ambayo ni ya kiasili na tunaionea fahari, na lugha hiyo si lugha nyingine, ni Kiswahili tu.
Asante sana. Ni Mwalimu Witkins, shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga, akitamatisha hoja zake hapo, nikitumai amekufaa pakubwa zaidi. Wikendi kesho bado tutakuwa tukiangazia maswala mengi tu katika awamu ya pili, tukiangazia fasihi kukufaa mwanafunzi wa kidato cha nne. Kwa niaba ya mwelekezi wetu hapa Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tukutane wikendi kesho. Kwa heri mtazamaji.